Jina naitwa Emmanuel Brighton Minja, ni mmoja wa washiriki wa semina ya idara ya vijana na juma la Baba Askofu iliyofanyika katika eneo hili la Machame Girls. Kwa juma la vijana hili limekuja kwa siku 5 ambazo sikutarajia kama zitakuwa hivi, kwa sababu binafsi hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki na nilitegemea kwamba au nilijua litakuwa ni kusifu na kuabudu tu, lakini kumbe tunafundishwa masuala ya kiimani, tunafundishwa masuala ya kiuchumi, masuala ya kiafya, masuala ya kijamii na yote kwa ujumla. Na kama kitu ambacho sikutegemea nitakutana nacho na nimekutana nacho, moja ni ile kufundishwa kwamba masuala ya imani yanahitaji uwe na uchumi mzuri, kwa sababu hatuhubiriwi tu kuwa na kumshika Mungu na kumpenda, lakini pia tunaambiwa kwamba mali na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Basi kama sisi tunaamini kwamba mali na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu, sisi Wakristo pia nasi tunatakiwa tuko vizuri financially. Nicho nimemshukuru Mungu kwamba kuwa na moja kati ya nimejivunia kwa moja kati ya vijana waliofika katika eneo hili. Pia naomba nitoe ushauri tu kwamba kwa vijana wenzangu, ikitokea amepata opportunity ya kushiriki au ya kushirikishwa ama ya kuambia basi aweze kuparticipate katika juma hili la vijana, asikatae fursa, sababu ni mambo mengi sana anajifunza, kwani tunaona ni vingi sana ambavyo tunajifunza tofauti na ambavyo tungefundishwa kanisani. Tunapewa nafasi ya kushirikiana na vijana tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali, tunashirikiana idea mbalimbali, lakini kikubwa ni kwamba tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Asante.
Kwa majina naitwa Vicky Macha, natokea usharika wa Natiro, kanda ya tatu, jimbo la Kilimanjaro Kati. Katika juma la Baba Askofu na vijana la mwaka huu tumepata mengi, tumeandaliwa michezo mbalimbali ikiwemo kuvuta kamba, wavulana kucheza mpira. Watu wengi walishiriki katika michezo, walioshinda walipata nafasi ya kupongezwa. Hivyo inaendelea kutuimarisha katika akili zetu, miili yetu, kutujenga kimwili na kiroho pia. Na washauri vijana ambao hawajahudhuria katika juma la Baba Askofu la mwaka huu wasipende kukaa bila kujishughulisha na kitu chochote. Hata kufanya michezo inaweza kutukuza kiakili na kutuwezesha miili yetu kuwa na ari ya kufikiri kwa haraka zaidi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Godlisten Kweka. Namshukuru sana Mungu kufika kwenye juma hili la Baba Askofu na vijana. Kwa kweli tumejifunza mengi katika semina hii ambayo tulikuwepo kwa siku 5. Ni mambo mengi ambayo tumejifunza sisi kama vijana, na ni ikiwemo masuala ya uchumi, masuala ya kiimani. Yaani tumejifunza zaidi zaidi kuhusu swala zima la imani na jinsi kama kijana Mkristo unavyopaswa kuwa katika imani, na kama kijana Mkristo unahitajika kuwa na uchumi mzuri ili kuimarisha, kuitimiza vizuri wito ambao Mungu amekupa. Kutokana na mafunzo ambayo tumepata kwenye semina hii, napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria katika juma hili la Baba Askofu na vijana kwamba inapotokea mafunzo mengine kama haya mwakani, wajitahidi kuhudhuria katika mafunzo haya, kwani yapo mengi ambayo tunajifunza kuhusu imani, kuhusu kijana na uchumi wake, pamoja na mengi sana ya kujifunza katika maisha yetu kijamii, pia kibinafsi, pia kijana kama kijana wa kiume na wa kike. Kwa namna hiyo, nawapenda kualika wote katika juma lijalo la Baba Askofu na vijana. Asante.
Kwa majina naitwa Martha Josia, ni kijana kutoka jimbo la Karatu, sharika wa Karatu mjini. Katika juma hili la vijana na Baba Askofu kwa mwaka huu wa 2024, yako mambo mengi ambayo yamenigusa mno na yako mambo mengi ambayo nimejifunza, na kitu ambacho nakiamini kwamba kwa namna ambavyo nilivyokuja sivyo namna ambavyo nitakavyoondoka kwa yale ambayo nimeyapokea mahali hapa. Na vitu ambavyo vimenigusa mno ni mafundisho. Watumishi wetu wameweza kutuandalia package mbalimbali ambazo zimekuwa na msaada kweli kwa maisha ambayo sisi kama vijana tunatakiwa kuyaishi, kwa namna ambavyo tutakwenda kuyafanyia kazi au kwenda kuyachakata kwenye maisha yetu, hakika hatutokuwa vijana wa kawaida. Lakini pia nipende kuwashukuru uongozi mzima wa vijana. Mungu azidi kuwapa neema, Mungu azidi kuwaongezea viwango vya kutuandalia vitu kama hivi, kwani vijana namna tunavyokuja tunakutana hapa, marafiki mbalimbali, tunapata package ambazo ni adimu sana, yani kupata sehemu zingine tofauti na kwenye haya makongamano.
Ni ngumu.
Kwa majina naitwa Amani Tem na ninatokea ushirika wa Kotela Mamba, jimbo la Kilimanjaro Mashariki. Katika juma la Baba Askofu na vijana, kwanza sisi kama vijana tumefurahi sana kupitia juma hili la Baba Askofu na vijana, lakini pia kuna mengi ambayo tumeweza kujifunza kupitia juma hili ikiwemo semina ya maadili, na imetugusa sisi kama vijana kwa sababu vijana wengi maadili ya sasa hivi yameporomoka. Kwa hiyo tumejifunza sana, hususan hata sisi wanaume kutambua wajibu wetu pamoja na wadada kutambua wajibu wao pia tumeweza kujifunza. Lakini pia ujasiriamali tumeweza kujua jinsi gani ambavyo kijana anaweza kujikwamua kiuchumi kupitia fursa mbalimbali ambazo ziko katika jamii na sehemu mbalimbali. Lakini pia tumeweza kujifunza kuhusiana na masuala ya kucontrol hisia, yani hisia zisikufanye uweze kufanya vitu ambavyo viko negative au haviwezi, vitu ambavyo vinaweza kukuletea hasara katika maisha yako. Lakini pia tushukuru sana uongozi wa dayosisi kwa kutuletea semina hii, kwa maana semina hii ni nzuri na imetujenga kimwili, kiroho pamoja na kiakili. Asante.